Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha zikufikie hapo, na nikwambie habari kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na kitendo cha mchezo kati ya Azam Football Club pamoja na Kitayosce, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kuishia dakika ya 15 na mchezo kumalizwa kikanuni kutokana na Kitayosce kuwa na kuingia uwanjani wakiwa pungufu, kwa maana kwamba Kitayosce kutokea Tabora waliingia uwanjani wakiwa wachezaji 8 tu, unaona, kwa maana kwamba golikipa golini na wachezaji 7 ndani wakiwa katikati ya dimba. Na ilipofika dakika ya 15 ilibidi tu referee kuweza kumaliza mchezo kutokana na kanuni zinazoongoza soka. Sasa kitendo hicho kimeonekana kuwakera watu wengi sana, kwamba inakuwaje timu hadi inafika msimu unaanza haijasajili wachezaji. Sasa Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, yeye amekuja kutoa mtizamo wake na kuwalipua TFF kwa kusema kwamba hawawezi kuepuka lawama katika suala hili kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa soka nchini Tanzania. Na kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba mpira umemalizika baada ya dakika 15 kipindi cha kwanza, huku Azam FC wakishinda kwa mabao 4-0, Feitoto akifunga bao 3, huku Prince Dube akifunga bao 1 kwenye dakika ya 5, Feitoto akifunga dakika 3 ya 9 na ya 12. Kwa hiyo ligi kuu ni brandi kubwa ambayo TFF wanapaswa kuilinda kwa gharama yoyote ile, kwa kuwa hii ni brandi yao, ndiyo kitu kinapaswa kinawapa pesa na thamani. Leo hata wakijitetea, lakini vilabu ni wanachama wao, na wao wakati wanaingia mkataba na NBC, Azam TV na kuendelea, walikuwa wanafanya hivyo kwa niaba ya vilabu na kuwahakikishia wadhamini juu ya uhakika wa uthubutu wa ligi na vilabu kufuata taratibu ikiwemo mpira kuchezwa bila shida. Kwa hiyo walipaswa kuwalinda hawa wanachama wao kwa namna yoyote ile, wasichafue brandi ambao ni ligi kuu kizembe na kuwatia shaka wadhamini juu ya umakinifu wao. Nyumbani kwako za ndani zinapaswa kulindwa na wanafamilia kwa namna yoyote. Kuja na kusema tuliwapa tahadhari ni aina fulani ya kutokujua thamani ya unachokisimamia. Amemaliza Jemedari Saidi kuhusiana na kilichotokea kwenye mtanange kati ya Azam FC pamoja na Kitayosce ya kutokea pale Tabora.